May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Ringtone, hivi karibuni kulikuwa na issue ya Rose Muhando ambapo wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza ku criticize sana issues ambazo zilikuwa zinafanywa ama juhudi zilikuwa zinafanywa na Annastacia Mukabwa. Nipatie mwanga kuhusiana na hili swala. What did you know that we don't know?
Kwangu mimi niliona ni kama Annastacia Mukabwa alikuwa opportunist ambaye alikuwa anajaribu kutumia issue ya Rose Muhando kujiendeleza ama kutake credit. Kwa sababu Rose Muhando akiokotwa aliokotwa na Shiro wa GP na Betty Bayo River Road kwa ka hoteli ka lodging. Na wakati unajua River Road wasanii wengi wako pale ni Wakikuyu. So wakati watu wengi walimuona wale wanahusika kimuziki hapo River Road, wakapigia kina Shiro wa GP na Betty Bayo wakamwambia kuna huyu msanii Rose Muhando ako pande hii. So kutoka pale then si Rose Muhando nini akina Shiro wa GP wakamchukua na wakapata kwa mkono wake ana vidonda kubwa sana na wakampeleka hospitali kumsaidia. Now kutoka pale wakati wamemsaidia ndio wakapigia Annastacia Mukabwa. Kukuja Annastacia Mukabwa sasa akaanza kubehave ni kama hawa hakuna kitu wamefanya, yeye ndiye anamwelea Rose Muhando. Na Rose Muhando naye alikuwa, unajua mimi nasema tu wazi, alikuwa naye akiongelesha akina Betty Bayo anasema mambo fulani juu ya Annastacia Mukabwa. So na mimi sana nikaambiwa na kina Betty Bayo. So kutoka pale sisi wote tukataka tumsaidie Rose.
Sasa
Anastasia, okay, Anastasia, sorry sitaki kudwell kwa hiyo sana. Anastasia hakuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia Rose Muhando kwa kifedha na kwa vyovyote, kwa sababu yeye ni mgeni na hajui watu Nairobi. Now akaita pastor fulani ambaye ni askari, anafanya CID training school, na huyo askari pastor ndiye alichukua Rose Muhando akampeleka nini, niseme kama rehab. So mimi naye Kenya nilifanya wakati niliona Annastacia Mukabwa anacheza na wamemficha, sikuwa najua, nikaenda nikaripoti Kilimani Police Station na actually niliandikia mkubwa wa CID barua nikimwambia Rose Muhando amefichwa. Na hao watu wamemficha kwa sababu najua Rose Muhando alikuwa niseme ametumia vitu hizo vitu kwa muda na kiasi kwamba as in, you know, yani amekuwa na akitumia akienda hospitali kwa muda ya nini alikuwa na kidonda kwa mkono akijifunga nini, so amekuwa ametumia bandage kwa muda, bandage yani amefunga kidonda badala akiacha kikauke.
Vitu gani unasema? Akitumia nini? Kidonda kinatokana na nini? Unamaanisha kwamba labda alikuwa anatumia dawa?
Mimi nimesema alikuwa na kidonda badala akiacha kikauke anakifunika.
Na kidonda kisababisha nini unafikiri?
Sijui si kwa wakati akipata kidonda.
Aha. So
So then kutoka pale hata umeni confuse.
sasa mimi nikuulize hivi Wewe kwa sababu unaonekana labda unafahamu, mimi sifahamu na watu hatufahamu watu wengi. Yuko wapi Rose Muhando?
Rose Muhando ako chini ya si Rose Muhando ako na huyo askari pastor huyo.
Sasa hizi tunavyoongea.
Anafanyanga makrusade huyo, ni askari, ni CID.
Naitwa?
Sitaki kusema jina lake. Lakini kwa gospel circles vile nimesema hivyo kila mtu anajua.
Ushaikutana naye?
Aje.
Labda Rose Muhando kwenda kumwangalia.
Kwa hichi kipindi amefichwa? Bado.
So sasa hizi tunavyoongea ni kwamba yuko kwenye mikono nani? Annastacia Mukabwa ama huyo Said?
Hapana, Anastasia hana uwezo, Anastasia anajitakia tu.
Ndio nakuuliza, yuko na Annastacia Mukabwa ama yuko na Rose Muhando? I mean, yuko na CID.
Ako na huyo askari. Askari ni askari tunamwamini yeye, ni askari lakini ni mchungaji, si tunamwamini.
Okay, umesema kwamba mlitaka kumsaidia Rose Muhando lakini ukasema kwamba alichukuliwa akaenda kufichwa.
Mbeleni alikuwa anafichwa, ni kama eti wanaona ni aibu vitu zake zisisemwe hadharani.
Ukasema kwamba Anastasia akachukua hiyo credit kwamba yeye ndio anamsaidia. Okay, nadhani kwamba Anastasia hajawahi kujitokeza kusema kwamba anamsaidia Rose Muhando mpaka sisi tulipomshtukizia kwa kumfuata kwake Mombasa na kuweza kumwambia, akawa hataki kutuambia kwamba yuko na Rose Muhando, baada akafunguka.
Anachukua tu. Sasa sikia, Anastasia credit ambaye anachukua credit huku kwa katika sako za Kikristo, kwa wachungaji, kwa waimbaji. Unajua sasa wewe niseme tuko na industry yetu ya gospel ambapo ukitaka kujifumua kifua kuna mahali unaongea hapa na hapa na hapa inakuwa ni wewe.
Aha.
So ndio vile
Okay, kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba Annastacia Mukabwa hamsaidii.
saa hii si ile hela saa hii inamsaidia, si ni watu wamechanga. Mimi nilikuwa na mimi ninajua kile nasema. Anastasia mimi kenye nikiniuzi na yeye ni kwamba anachukua situation ambayo ni serious, mtu ameathirika kiafya na unataka kuifanya ikuwe ni kama sasa wewe ndio, yani unamchukua kwanza kwenda kumficha, unamwambia unajua watu hawafai kujua.
Aha. Aha.
Kuna vidonda zingine inabidi ufunue ndio vikauke.
Okay, sasa Annastacia Mukabwa kwa mtazamo wake anasema kwamba Angependa issue ya Rose Muhando iwekwe wazi kwamba kwa sababu yuapitia changamoto fulani, anapitia matibabu na ni wajibu wa jamii ya wale ambao wanapenda kumsaidia wajitokeze kuweza kumsaidia. Unajua, ndio maana aliamua kuweka chini ya maji.
Haya, wacha nikueleze. Tusiwe waongo. Kama tumeokoka ya kweli ni kweli. Zile shida zote Rose Muhando ako nazo hakuna mtu ajui. Watanzania wote wanajua. Kenye Rose Muhando kina mzuru. Wakenya karibu wote wanajua. Especially kwa wale watu ambao wako katika entertainment na Ukristo, katika mahubiri, uimbaji, wote wanajua kile ambazo Rose Muhando anapitia. So hakuna kitu, so, kila mtu anajua.
Okay. Sasa swali langu ni hili. Wewe binafsi Ringtone, kwa sababu ni mtu ambao unakuwa na uwezo mkubwa sana, umechukua hatua gani labda kumsaidia Rose Muhando?
Wakati niliona, wakati nilipata, wakati niliripoti kwa askari, investigation ikafanyika, ikapatikana huyo ndiye ako naye, niliitwa na nikaambiwa ungetaka kufanyaje? Nikasema kama ni huyo ako naye basi wacha ajaribu, wacha ajaribu kumsaidia, akishindwa atueleze.
Huyo CID sasa.
Umeelewa? Ndio so wakati pia walishindwa, nani Annastacia Mukabwa alianza kuifanya ni kama anataka kuchangisha. So na mimi na sisi tuko na tuseme X-Files za Annastacia Mukabwa kutoka Mombasa. Hatukutaka hela iende kwake. Hela itaenda kwake ifanye mambo mengine. So hiyo ndio sisi tulikuwa naona hivyo.
So sasa hivi situation kuhusiana na matibabu ya Rose Muhando, kwa sababu inaonekana kuna information. Matibabu ya Rose Muhando yaendeleaje? Mchango ambao umekuwa kuchangishwa, pesa zinaenda wapi na situation yake kwa hiyo. Tumalizie tu kwa wewe kuniambia hivyo kuhusiana na Rose Muhando.
Wakati tulijaribu mpaka kwa WhatsApp group tulikuwa mimi, akina DJ Mo na hao wengine. Tulijaribu kuiongea njia kwamba hiyo pesa isikae na Annastacia Mukabwa. Ilienda ikakuwa ni kama tunaanza kugombana na mizozano. Mimi nilitoka kwa hiyo WhatsApp group. Kwa sasa hivi usiniulize kwa sababu sitakuwa najua. Juu mimi nilisema hivi. Rose Muhando ikifika siku ambayo watashindwa, sisi tutamsaidia. Na kama watamsaidia,
Kwa nini usijitokeze saizi? Kwa sababu una uwezo, usingoje ashindwe kwa sababu mchango unaendelea.
nitakuwa najiinua kwa sababu kama hawajashindwa, nasema kama hawajashindwa, Mungu unajua atanibariki tu hata kama sijasaidia, kwa sababu ni kumficha wamemficha.
Si ni kazi ya Mungu?
Mimi nina uwezo wa kumsaidia na tuseme uwezo ninao, lakini sasa kama wao wanaona wanaweza na mimi ni Mkristo, mbona nisiwape ruhusa wajaribu? Wakishindwa watatuambia, wakifaulu tuseme Mungu asifiwe.
Sasa kwa nini? Kwa sababu kiukweli ni kwamba anahitaji msaada na anaendelea na matibabu, na umesema kwamba unajua mtu ambaye amemficha Rose Muhando, na umesema sina.
Hajamficha kwa ubaya, maybe anamsaidia.
Yaani anafanya matibabu na umesema kwamba si Anastasia bali ni. Mbona usiende kumfuata huyo jamaa askari na uweze kusaidia?
Si ninakwambia tuliendesha mfata na akasema atamsaidia.
Yuko sawa.
Sasa kufikia hapo hatuwezi anza kuvurutana ni kama nipe Rose ama ukae na Rose, unaona?
Okay, labda unaweza kutoa mchango wako wa hela ukasema bwana acha pia kama Ringtone nachangia. Bwana askari tunakuamini sana, chukua hizi pesa msaidie.
Mimi nimechangia 100,000.
Umetoa. Ulimpatia huyo.
Wewe hata wewe niliona wewe ulirusha kwa WhatsApp group, mimi nilipeana direct.
Okay.
Hata wewe ulichangia, hongera.
Ulipeana direct. Ulipeana direct kwa nani?
Si kwa huyo.
Anastasia. Kwa huyo askari.
Sasa siwezi kumpa.
Okay. Una tatizo labda na Anastacia Mukabwa binafsi?
Hata sasa mkao mimi siwezi kuwa na tatizo na yeye. Anaimba nyimbo za ki mashinani, mimi naimba nyimbo za mjini. Lakini za Kikristo. Mwili wa Kristo kuna masikio, macho, kichwa, mguu, unaelewa?
Mbona inaonekana kwamba wewe na yeye kuna labda kitu fulani Unampenda?
Hapana, hapana. Nampenda sana. Lakini simpendi kwa mapenzi, nampenda kama mwimbaji mwenzangu.
Ndio nasema mbona usijaribu kumpigia labda kumwambia kuna issue fulani ambayo mimi si nini, usizungumze naye direct.
Nampenda sana. Wasichana wake Anastasia walinipigia na wasichana wake. Kuna kipindi nilipost wakati tulisikia kwamba Anastasia amefichwa, nikapost. Unajua sasa mimi sina chills, nikapost. Anastasia na wasichana wake wakanipigia wakanitusi.
Kutusi vipi?
Walinitusi, ni ile saa kusema hapa, lakini walinitusi Anastasia na wasichana wake. Wakati walinitusi kutoka pale ndio sasa nikawa mimi nimekasirika, lakini hao huyu askari nakwambia na wengine ndio walinituliza.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba wewe na Anastasia sasa hizi hamko sawa.
Hapana, mimi niko sawa na yeye, lakini anahitaji aje
Hamwezi kuwa sawa kama hakuna repentance.
repentance. Mbona nimeshafanyika? Mimi namsamea sana, nampenda.
Lakini unasema kwamba
Walinitusi tu kwa sababu nilimsamea, kwa sababu niliona ni wao ni primitive.
ulimsamehe? Mmeongea? Hamwezi kuwa sawa kama hamjaongea.
Tunaongea tu.
The last time uliongea na Anastasia ilikuwa lini?
Kwa hiyo group,
The last time ulimpigia simu kumwambia Anastasia?
kwa WhatsApp group. Sasa ngoja mzazi nao. Sasa tusiende sana kwa sababu Kabwa siwezi mpigia ovyo ovyo kwa sababu ni yeye number 1 hana Rose Muhando.
Sasa nampigia kwa njia ipi? Angekuwa kuna Rose Muhando ingekuwa ni issue, tungekuwa tuongea mpaka wa leo. Mimi nilikuwa namuongelesha kwa sababu ya Rose Muhando. Rose Muhando ako na huyo mchungaji, huyo mchungaji namuongelesha. So Annastacia Mukabwa, I think unless tu awa ananiita mkutano launch yake, mimi namuhitaji. Kwa sasa sidhani kama niko na biashara na Anastasia.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.